Mapembelo bana, ulioa muda sio mrefu, ulioa hivi karibuni, nafikiri hata miaka 3 4 haijaisha, na ndoa yako ilikuwa kubwa sana kwa mujibu wa vile ambavyo mimi niliona na watu mtaani vile ambavyo waliona na wakaiongelea kwa mazuri sana, wakaipenda sana ndoa yako vile ambavyo ilikuwa. Labda niseme hiyo inaweza ikawa ni ndoa fulani hivi ambayo watu wengi waliipenda, ilijaza watu wengi na watu wengi wakaitika sana. Niambie kwanza nijue siri, kwa nini ndoa yako ilijaza watu wengi kiasi kile?
Nadhani hapo moja kwa moja kwamba sawa, kuna watu wanajaza zaidi yangu mimi na kuna watu hawajazi zaidi yangu mimi. Kizuri tu kikubwa hasa ni kuishi vizuri na watu. Kwa hiyo ule umati ambao ulikuja watu zaidi ya 1,000 na kadha kadhalika au pungufu ya hapo, ni vile ambavyo mimi naishi na wale watu au wale watu wanaishi na mimi, kwamba natakiwa ni msupport kama jamaa yangu, natakiwa ni msupport kama classmate. Kwa hiyo unapoishi vizuri na watu inakusaidia kuwa na mtaji mkubwa wa watu. Kwa hiyo katika maisha pia tusahau tunawekeza katika fedha, si ndio?
Okay.
Unaweza kuwa na fedha lakini ukakosa mtaji wa watu, lakini this time tunaangalia watu wanawekeza katika upande wa watu ili wale watu waje kugeuka kuwa fedha. Kwa hiyo tukumbuke pande hizi zote mbili.
Baada ya kufunga ndoa, maisha yako ya ndoa yalikuwa kwamba ilikuwa matamu, machungu, kwamba ilikuwa 50-50 kama uelewi, ilikuwaje?
Nashukuru. Kwangu mimi nashukuru Mungu kwa sababu siwezi nikasema 50-50 kwa sababu studio yangu kubwa ni kumpata mtu ambaye naweza nikaishi naye katika maisha, ijapokuwa migogoro katika maisha ndoa yapo, lakini ukilenga katika malengo yangu nashukuru Mungu. Baada ya ndoa tukaomba mtoto, Mungu akatujalia mtoto, tukampata mtoto Kamila.
Mtoto anaitwa nani? Saizi ana umri gani?
Ana mwaka 1 na miezi 6.
Okay.
Ya, kwa hiyo baada ya ndoa lazima uone faida za ndoa zikoje, kwamba unamwomba Mungu akupe kitu, Mungu anakubariki na kupatia kile kitu, basi lazima ushukuru Mungu kwa kupatia kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji baada ya furaha, si ndio? Kwa hiyo nadhani iko hivyo. Yeah.